Zote za fidia zilifuatwa. Huu fidia uliofanyika hapa ikifanyika kupisha mtu kujenga hoteli wala kujenga kiwanda. Ilifanyika fidia ya kupisha chanzo cha maji. Chanzo hiki ndio kinahudumia manispaa yetu ya Singida. Kwa kwanza wananchi wako naomba wafikishie ujumbe. Kwa kile tu kutoa eneo kwa ajili ya swala hili la maji, maana na sadaka imejengwa ndani yake. Ni baraka pia. Ambayo ingekuwa ni dunia ile, nilikuwa naambia wasaidizi wangu njiani, ingekuwa ni sehemu nyingine, wanasema sisi tunajitolea eneo letu kwa ajili ya chanzo cha maji. Na ndio maana katika fidia kuna watu walikuwa na mashamba pori, walikuwa na mashamba wameendeleza. Mara nyingi tushasikia kuna fidia inakuja, tunaweza kujisogeza karibu. Lakini upigaji hesabu wa fidia kwa walivyokuja kurejea mthamini mkuu wa serikali kwa maagizo ya baraza la mawaziri yaliyoletwa hapa na kamati ya mawaziri 8 ambayo Wizara ya Ardhi ni mwenyekiti, wamejithibitishia pasipo shaka kwamba watu wamelipwa fidia stahiki. Ndio maana sasa mwanasheria hata wale wachache waliojikata kipande wakaenda mahakamani walipoteza zile kesi. Kwa sababu nimekuja Singida na nimepewa majibu ya maagizo ya baraza la mawaziri, nije hapa nije kuomba wewe na mwenyekiti mkawaambia wananchi jambo lile la fidia limefika mwisho, na sio mgogoro utatuliwa na wilaya au na mkoa. Ni mgogoro uliofika kwenye level ya baraza la mawaziri, ili waone jinsi gani serikali yao chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali. Sasa mgogoro wa watu 215 utafika baraza la mawaziri umefika. Mgogoro wa watu 215 mawaziri 8 watakuja Singida, walikuja hapa Oktoba 2021. Na mimi leo nimerudi kufuatilia migogoro. Iko migogoro minne. Lakini katika migogoro hiyo na unao upo. Sasa nisiondoke Singida nije hapa nikuambie wewe na mwenyekiti, tunao wananchi waambie jambo hili limefika mwisho. Ni vyema wakakubali. Kama wana nia nyingine sasa nje ya mgogoro huu, kwa muda wao tu waende ofisini kwa mthamini au ofisini kwao, wapewe zile karatasi labda wamesahau. Sababu kwenye fidia unachosema wewe sio kilichofanyika. Ni kwamba unapewa fomu namba 3 unajaza mwenyewe na mpapai na mwembe na nini na nini, afu anakuja mthamini ana hakiki na fomu namba 4. Ana hakiki, hakiki zile akishaondoka nayo ile ina jina lako, ina namba ya fidia, ina kama ni nyumba, kama ni shamba, anakaa ofisini anaangalia kama alivyosema mthamini. Maeneo yaliyoendelezwa eka 1 laki 7. Maeneo ambayo hayajaendelezwa eka 1 laki 3. Anaweka na mpapai, anaweka na mua, anaweka na nani, anaweka na hiki, anamaliza, anaconclude, anafunga pale, anacheza jedwali. Jedwali lile linaenda kusainiwa kwanza na mkuu wa wilaya. Kutoka mkuu wa wilaya enda kwa mkuu wa mkoa. Kutoka kwa mkuu wa mkoa enda kwa mthamini mkuu wa serikali. Viongozi wote hawa hawawezi wakafanya kazi ya kusimamia haki ya mtu. Kwa fidia ile inaenda kwa haki. Mimi nimekuja kujiridhisha na baraza la mawaziri lilisema lijiridhishe kwa sababu iliamini kwamba inawezekana kuna sehemu tulikosea. Lakini nadhani ni mambo tu ya kibinadamu. Mwambie wananchi wako, nitemea nitawakuta hapa niwaambie mimi mwenyewe. Kwa hiyo utanifikishia salamu. Mwenyekiti wa kijiji utanifikishia salamu. Unajua unakaribia uchaguzi mzee. Waambie tu ukweli. Kwamba bwana hili jambo limefika mwisho na waziri amekuja hapa yeye mwenyewe kusema. Sasa sema nikiwaachia hawa mshawachoka. Naona kama vile kiasi wanawafanyia vitu vibaya. Sasa mimi kiongozi wa kuchaguliwa ambaye nimekasimiwa nafasi hii kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili limefika mwisho. Fikiri shughuli nyingine za kiuchumi, kwa shughuli zetu za kilimo, kama kuna maeneo mengine ya karibu tutafute maeneo mengine tuendelee shughuli nyingine za kilimo na za kiuchumi, tuendelee kuendeleza maisha yetu. Ile jambo limeshafika mwisho. Nawashukuru.